Guys, unalala mapema, una raha gani? Njoo nikupe umbea guys, na faili la moto vibaya mno. E bana, hii story ya Sele na Casablanca bwana, nilikuwa naichimbua kiundani niijue vipi. Sasa story kwa hivi, baada ya leo msemaji wa hiyo timu ya Sele kuingiza wananchi kwenye stori ya Sele kwamba wananchi wanamtaka wamemkosa. Oya, unaambiwa president wa wananchi kapiga simu kwa president mpya. Unaambiwa president wa wananchi na president wa Casablanca ni wana vibaya mno. President akasema, guys, mbona kama kuna kijana huko ananidhalilisha kunako mchezaji wenu? Akaambia bana, sisi sio taarifa, mimi kama rais mpya sina. Akaambia bana, ndo hivyo, mtu anajiosha huku anasema wametupiga bao, inakuwaje? Akaambia sikiliza president, niachie mimi president. President wa Casablanca anamwambia president wa wananchi, niachie mimi. Unaambiwa yule president kang'aka anataka dola milioni 1 za ndani. Anaambia sikilizeni, Jesi, mnamtaka huyo mchezaji kwa mkopo dola milioni 1, hamwezi, turudishieni mchezaji wetu. Watu wewe. Oya, unaambia huyo mwamba wa wananchi, huyo rais wa wananchi sasa hivi yuko serious, hataki masiala, hacheki na kima, anakwambia heshima usipompa anaichukua kwa nguvu. Unaambia, amemwambia bana, sikiliza, hawa vijana wanatamba na mchezaji wa mkopo, kwa hiyo chukueni mchezaji wenu, ni kama mshahara tutachanga. Unaambiwa Sele, nusu ya mshahara utatoka kwa wananchi. Rais wa wananchi, si mnamjua, kasema kwamba kama mtashindwa kumlipa mshahara acheze kwenu, nusu ya mshahara itoke kwetu. Haiwezekani watuhusishe kumkosa kijana mdogo kama huyu. Watu we, msemaji katuchoma hapo. Msemaji wetu katuchoma, na unaambiwa iwe mvua iwe jua, dogo anahitajika Casablanca, hata iweje, anarudi kutumikia mkataba wake. Watu huyu nimefurahi. Ila mwanangu, sura sio roho. Yaani uraisi wa wananchi ukimwangalia ni mpole sana, anacheka na kila raia. Oya, kumbe ukiingia kwenye anga zake ni mtu mbaya, ni mtu mbadi. Kamaliza hilo dili afu katulia, anapiga picha na makocha, anachekacheka nao, mara yupo shamba la bibi anapiga picha nao picha. Kumbe mwanangu mipango kashaimaliza. Alichokasirika ni msemaji kumuhusisha kwamba alimtaka mchezaji alafu sisi tukampiga bao. Yaani msemaji wetu alipoingiza hiyo kauli, mwamba akakasirika, akaambia wewe, mimi sio rais wa kusema kwenye vyombo vya habari na mtoto mdogo kama wewe, ngoja nikuonyeshe show za kikubwa zinavyopigwa. Msemaji katotoa chambo, Sele anahitajika Casablanca, akaendelea na ekaeka zake. We Selemani, we Sele, Sele nimefurahi. Guys, unalala mapema, una raha gani? Njoo nikupe umbea guys, na faili la moto vibaya mno. E bana, hii story ya Sele na Casablanca bwana, nilikuwa naichimbua kiundani niijue vipi. Sasa story kwa hivi, baada ya leo msemaji wa hiyo timu ya Sele kuingiza wananchi kwenye stori ya Sele kwamba wananchi wanamtaka wamemkosa. Oya, unaambiwa president wa wananchi kapiga simu kwa president mpya. Unaambiwa president wa wananchi na president wa Casablanca ni wana vibaya mno. President akasema, guys, mbona kama kuna kijana huko ananidhalilisha kunako mchezaji wenu? Akaambia bana, sisi sio taarifa, mimi kama rais mpya sina. Akaambia bana, ndo hivyo, mtu anajiosha huku anasema wametupiga bao, inakuwaje? Akaambia sikiliza president, niachie mimi president. President wa Casablanca anamwambia president wa wananchi, niachie mimi. Unaambiwa yule president kang'aka anataka dola milioni 1 za ndani. Anaambia sikilizeni, Jesi, mnamtaka huyo mchezaji kwa mkopo dola milioni 1, hamwezi, turudishieni mchezaji wetu. Watu wewe. Oya, unaambia huyo mwamba wa wananchi, huyo rais wa wananchi sasa hivi yuko serious, hataki masiala, Hacheki na kima, anakwambia heshima usipompa anaichukua kwa nguvu. Unaambia, amemwambia bana, sikiliza hawa vijana wanatamba na mchezaji wa mkopo, kwa hiyo chukueni mchezaji wenu, ni kama mshahara tutachanga. Unaambiwa Sele, nusu ya mshahara utatoka kwa wananchi. Rais wa wananchi, si mnamjua, kasema kwamba kama mtashindwa kumlipa mshahara acheze kwenu, nusu ya mshahara itoke kwetu. Haiwezekani watuhusishe kumkosa kijana mdogo kama huyu. Watu we, msemaji katuchoma hapo. Msemaji wetu katuchoma, na unaambiwa iwe mvua iwe jua, dogo anahitajika Casablanca, hata iweje anarudi kutumikia mkataba wake. Watu huyu nimefurahi, ila mwanangu, sura sio roho. Yaani urahisi wa wananchi ukimwangalia ni mpole sana, anacheka na kila raia. Oya, kumbe ukiingia kwenye anga zake ni mtu mbaya, ni mtu mbadi. Kamaliza hilo dili, afu katulia, anapiga picha na makocha, anachekacheka nao, mara yupo shamba la bibi anapiga picha nao picha. Kumbe mwanangu mipango kashaimaliza. Alichokasirika ni msemaji kumuhusisha kwamba alimtaka mchezaji alafu sisi tukampiga bao. Yaani msemaji wetu alipoingiza hiyo kauli, mwamba akakasirika, akamwambia wewe, mimi sio rahisi wa kusema kwenye vyombo vya habari na mtoto mdogo kama wewe, ngoja nikuonyeshe show za kikubwa zinavyopigwa. Msemaji katotoa chambo, Sele anahitajika Casablanca, akaendelee na ekaeka zake. We Selemani, we Sele, Sele nimefurahi.